Nipo na mtu ambaye anasema alishawahi kuumwa gono, ni mtu ambaye alishawahi kuumwa gono lakini amepona sasa hivi, na njia ambazo alitumia kujitibia gono ndo hizi hapa. Nimekutana naye tu ndugu yangu, nilikuwa natembea naye tu somewhere, nikakutana naye akati tunapiga story mbili tatu, ikatokea tu ananihadisia kuhusu hilo, nikasema okay, hii bwana usinihadisie tu, hebu turekodi pia kabisa ili watu wengine pia wasikie na wajue jinsi gani ya kujitibia. Kwa hiyo nitamuhifadhi tu kwa jina na sauti pia, kuna namna fulani hivi nitaifanya ili msiweze kumjua ni nani, ila ndio hivyo mzee.
Nishaikutana na mwanamke ambaye tulikopo alinielewa nikamwelewa. Pindi kuna mida fulani nilisafiri kwenda mkoa fulani, yule mwanamke naye akanifuata kule mkoa, akaja nikampokea stendi, akaja akafikia kwangu. Kipindi amefikia kwangu tukakaa naye kama wiki 2 hivi. Yule mwanamke nilikutana naye sana. Ndani ya hizo wiki 2 akaja akaniambukiza huo ugonjwa gono. Baada ya kuondoka nikaanza kuziona dalili, maana sijai kutoka nifike Iringa sikuwahi kukutana na mwanamke yote zaidi yake. Akaja akaniambukiza huo ugonjwa wa gono. Alivyoniambukiza huo ugonjwa wa gono nikawa najitibia kwa matibabu ya asili tu kutumia mwarovera na mwarobaini. Mwarobaini nilikuwa nakunywa. Ya mwarovera wenyewe nilikuwa nauchemsha sometimes na kunywa, ila ule miti yake nilikuwa naikata. Nikishaikata ile miti yake nilikuwa naichomeka kwenye boxer humu ndani, ambao ndo kuna maumbile yangu ya kiume haya. Naichomeka ile, nikishaichomeka inakaa kama dakika 5-10 hivi. Yale maji maji ya mwarovera yanaangukia kule. Kwa nikikaa dakika 5-10 naichomoa.
Kwa nini kwenda hospitali?
Sikuchukulia kama ni, sikujua kama ni gono.
Hayo matibabu ni nani alikufundisha? Nani alikufundisha?
Ni namna tu ambayo nilikuwa najua hii mitishamba inatibu hivi.
Kwamba kwa nataka kuniambia kwamba ni instincts tu, yani kwamba ulijisikia tu wewe nifanye hivi.
Ngoja nifanye hivi ya kweli.
Sio kwamba kuna mtu alikwambia.
Hamna mtu aliyeniambia kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo vitu. Nilikuwa nafanya kwa muda mwezi mmoja na wiki kadhaa.
Ulijuaje ni gono?
Nilikuja kujua gono baada ya kwenda hospitali.
Kwa nini ulienda hospitali?
Niliona ile issue bado inaendelea kwa muda mrefu ambao nakwambia imekaa kama mwezi mmoja. Nikabidi niende hospitali.
Ikawaje ulienda hospitali?
Na nashukuru sitoitaja hospitali nao hiyo hospitali kwa jina. Nilifika hospitali nilipofika wakaniambia bwana, daktari akaja akaniambia bwana una, nilipopimwa vipimo akaniambia una gono. Ila nashukuru haijakaa kwa muda mrefu sana. Nikamwambia kwa kivipi wakati nimeugua kwa muda wa mwezi mmoja.
Yani wewe ulimwambia daktari kwamba umeugua kwa mwezi mmoja. Alafu yeye alikwambia kwamba haina muda mrefu. Kwa nini yeye alikuwa anapima muda mrefu ni muda gani? Miezi mingapi?
Muda mrefu ni mwezi mmoja, wewe ni mwezi mmoja tu wenyewe wanasema wanasema huo ugonjwa ungekuwa ushakutafuna.
Yaani kama umeumwa gonorea ndani ya mwezi mmoja maana yake ugonjwa tayari ushakutafuna. Lakini wewe ulikuwa bado haujakutafuna.
Kwa alivyokuja kuniuliza, nikamwambia mimi ndani ya mwezi mmoja nini ambacho ulikuwa unakitumia? Alivyoniuliza vile nikamwambia nilichokuwa nakitumia mimi, nikamwelezea ni mwarovera na hiyo mwarobaini. Nikamwelezea mwarovera na hata nguo zangu za ndani boxer hizi nilikuwa na zinyoosha, nikawa namwelekeza kabla sijavaa huwa nanyoosha na pasi zeni natinga boxer yangu. Kwa akasema safi, hiyo imefanya hizi dawa za mitishamba tusizidharau, zinatibu. Akasema hiyo imefanya wewe isikutafune kwa
Kuna dawa nyingi za asili. Kwa nini ulienda kwenye mwarovera na mwarobaini?
Ya, ni dawa sasa kweli kweli kuna dawa nyingi za asili, lakini mwarovera na mwarobaini ni dawa ambazo nilikuwa nazijua kwa wakati ule.
Ulijua zinatibu nini?
Mwarobaini nilikuwa najua wanasema magonjwa 40. Mwarovera wakasema ni magonjwa mengi. Kweli kuna dawa nyingine wanaita mlonge. Nipo kule mlonge ulikuwa ni shida sana kuupata.
Kwa mlonge ungekuwepo nao ungeutumia. Pengine ungetumia na huo mlonge, tumia dawa zote tatu, mwarobaini, mwarovera na huo mlonge, pengine ungepona kabisa.
Naamini kama ile ilishindikana sababu mlonge wanasema ni magic tree ambao ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana. Hii ukitumia mbegu zake, ukitumia majani yale ya mlonge.
Umesha kutumia zikakutibu? Maana mpaka umezitumia umeamua kupata maamuzi ya kwenda kuzitumia kwenye tatizo hilo, maana yake ulisha kuzitumia zikatibu.
Ya, nilishai kutumia mlonge ukanitibu. Nilikuwa na malaria,
Na ulijua kwamba inatibu malaria au ulitumia tu sababu ni dawa?
nilitumia kwa sababu ni dawa, sikujua kama inatibu malaria. Mwarobaini hiyo kwenye nini, mwalovera nishaitumia hiyo. Kuna kipindi nilikuwa nasumbuliwa na UTI, nikaenda kapima UTI, nilikuwa na hela kupima UTI, nikapima UTI kwenye dawa pale ndio ikawa kipengele sasa. Nikachukua zangu mwalovera nikawa na uchemsha na mwingine ndo kama nilivyokuwa nawaelekeza hapo, na uchomeka kwenye boxer, nilikuwa nachomeka nikitumia hivyo. Nikaenda kupima tena hiyo UTI. Nilivyoenda kupima UTI sina. Kwa nikaamini na hii ni dawa. Chochote kile ambacho naumwa naweza nikatumia. Japo sishauri kweli, sishauri kwa magonjwa yote ambayo unaumwa utumie dawa za asili. Japo naamini katika dawa za asili yawezekana isikutibu, lakini ikapunguza makali ya huo ugonjwa ambao unaumwa.
Sawa sawa, hamna shida ndugu yangu.
Ni hayo tu.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Na.